Uchungu ni kitendo kibaya sana alichomtendea mtoto jamani. Mtoto kamunguza kama sio wa kwake, mtoto hawezi kula.
Kaenda kununua mafuta taa ya 500, kachukua kamba akamfunga, afu kamwagia, afu kachukua kibiriti, kamwesha. Baba mtu alivyomwesha mtoto anaangalia TV anakula ugali. Shangazi anacheka, mtu akufia kaenda kuchukua maji, amwagia, anambia na wewe nitakupiga.
Sikio njaa imemuuma, kachukua 300 kwenda kununua muogo, ndio paka kumfunga kamba baba mtu kutoka nje kwenda kuchukua mafuta ya taa kuja kumwagia na kumwasha moto. Shangazi yake anasema anachekelea.
Nyumbani kwenda kununua mafuta taa dukani na kumfunga mtoto matambaa na kumtia mdomoni na kuanza kumpiga moto. Mtoto amelia amelia, akupata ushirikiano wote, akafungiwa ndani.
Nyingi, mwisho akasikia kimya. Kwa hiyo wazazi majirani akaona hii kuna hatari imetokea, ndio akaja ofisini kutoa taarifa hizi.
Mimi nakaa soko Mjinga. Jina langu Mwajuma Salum Mbinda. Mkazi wa soko Mjinga. Akaja mdogo wake huyu. Akaniambia Mama Salum, kule kuna tukio limefanyika kwa dada yangu. Twende. Nikamwambia twende. Tukaenda kwa mjumbe Nyambibo. Kutoka kwa Nyambibo tukaenda serikali ya mitaa. Serikali ya mitaa akasemaje? Nendeni kwenye nyumba. Sisi tukatangulia na mdogo wake huyu, tukakaa chini tunamgoja askari. Askari alivyokuja akasemaje, humu kuna kitu kimefanyika. Shangazi ya mtu yuko wapi? Shangazi ya mtu tumemkuta anafuma shuka, mtoto kamfungia ndani. Kamweshia TV tu. Anafuma shuka nje habari ana. Na akamwekea TV. Basi. Ingia ndani, yule akawa anakataa. Ingia ndani akamwambia ufunguo sina mimi mgeni, tukamwambia muongo wewe una ufunguo. Ikabidi alivyoenda kufungua mlango, askari anataka kuingia, yule anafunga mlango, akamwambia usifunge mlango. Acha niingie. Kuingia ndani mtoto anajitokeza. Nilivyomuona yule mtoto, nilipita nakimbia nikaenda kuwaita majirani. Jamani majirani njoni mshuhudie. Kitendo cha kinyama kimefanyika. Kwa sababu mtoto gani umechoma moto? Mtoto anasemaje? Baba akaenda kununua mafuta taa ya 500, kachukua kamba akamfunga, afu kamwagia, afu kachukua kibiriti, kamwesha. Baba mtu alivyomwesha mtoto anaangalia TV anakula ugali. Shangazi anacheka, mtu akufia kaenda kuchukua maji, amwagia, anambia na wewe nitakupiga. Ikabidi mama mtu akati, nikamwambia mama mtu na nini? Nyama vile vile. Kwani usubiri baba mtu aenda kazini asende kutoa shauri kwa mjumbe kokote akaenda. Lakini mama mtu, baba mtu, shangazi mtu, shirika hili moja, inabidi mama mtu naye akamatwe.
Mariam Masudi mwalimu, kama kuna mida kama hii, kuna mama atokea kule soko Mjinga, ni mjumbe, akapita pale kwangu timu, akaja paka huko, akarudi akanambia, "He, ifi yangu mbona kule wewe tukio hapo nalijua?" Mimi nikamwambia tukio silijui. Ulijui? Eh, kule ndani kuna mtoto kafungiwa ndani, mtoto ananyanyaswa, mtoto kachomwa moto. Kachomwa moto. Sasa je, mnaamuaje? Basi nikamwambiaje? Nendeni polisi, mimi kwa sababu biashara zangu nimeshazianza hapa, nendeni polisi. Sawa. Basi nawe kimbilia pale ili mmoja akenda polisi, mwingine asijafanya nini? Wakamchomoa akakimbia nayo, sawa. Ikabidi yule akatoka akawa yuko. Katika kwa yuko muda sasa nyapa bwana ya askari kishakuja twende. Na kwenda fika hapa anatolewa yule mtoto, tunamuona mtoto mikono yake iko hivi. Mtoto karibika, yani ukimwangalia hivi muangalie na mara mbili, inabidi ugeuke unaanza chozi linakutoka. Hey, mtoto kaanza kuteswa lini? Wakasema sasa hatujui. Basi kabidi na askari wakaja pale, akamkuta na refu yake, wakamkuta tena gari, hao wakaondoka zao. Huyu mjumbe na mwenzie wakapanda pikipiki mje nyuma. Kinachoendelea hapa tumekuja kukaa tunauliza kwa jamani, kwani tukio hili limetokea nini yule mtoto? Wakasema mtoto yule sio siku moja wala mara mbili. Anakamatwa yule mtoto anapigwa, anapigwa, anapigwa. Sasa kilichomponza siku hiyo njaa imemuuma, kachukua 300 kwenda kununua muogo, ndio paka kumfunga kamba baba mtu kutoka nje kwenda kuchukua mafuta ya taa kuja kumwagia na kumwasha moto. Shangazi yake anasema anachekelea, anafurahia. Anafurahia mazuri, kasema mambo kama hayo sio mazuri, sio mtoto yule tu. Hata yeye mwenyewe mama mtu ana mimba. Je, unavyoona mtoto huo mtoto mwenzako anateseka bila kusema we baba, mume wangu tafadhali, huyo mtoto usimchome wote umeshampiga inatosha, lakini sio yeye, wanafurahia. Sasa nawe kizazi chako ulichokizaa baadaye kitakuwaje? Wewe unajua kwa mwanamume utaishi. Sasa ingine utakukuta hayo hayo. Sio vizuri jamani, tushirikiane wote hapa kuhusu hili swala mtoto mpaka tujue mwisho wake nini. Na kweli imeendelea, tunasema mume wake amekamata bado huyo mwanamke, na tunataka yule mwanamke akamatwe naye akaza. Mimi nasema hii ni fundisho kwa wanetu wanaweza. Mtoto wako usikubali kumwacha, usikubali mtoto kumwacha na makufikia. Ukumbatiane naye. Mimi mwenyewe niliachika watoto wangu sio wadogo wakubwa, lakini nilikumbatiana naye. Na matukio niliyaona, lakini mpaka dakika mimi mtu namuelimisha. Ndio matukio katika mtoto wangu mimi mwenyewe, watoto wangu mmoja alipata tabu. Kwa hiyo mtu nikimuona mambo kama nampa nasaha wala simfichi. Lakini nataka hili liwe watu wote wanawake wote tujue. Jamani, tutulie kwa waume zetu, na mtu akitoka mtoto wake amkumbatie. Asitegemee baba chukua mtoto wako kale. Kumbatia mtoto wako, usitegemee baba. Baba mama anayempata hajui kulea 10, unatafuta mmoja anajua kulea mtoto mwenzie.
Dalali mkuu wa vyumba na viwanja. Ehe. Kuna dada anaitwa Mama Rashidi, huwa anakuja kwa mwenye nyumba, ni mdogo wake.
Akanifuata nyumbani, Mama Daudi, kule katika nyumba ya dadangu kuna tukio, lakini kwa kuwa unaweza kuongea, unaweza kutupa kampani ili tumsaidie huyu mtoto kwa mateso ambayo anayapata. Mtoto ananyimwa kula, yani mtoto anakuwa kama chokolaa. Amefanyaje? Taarifa tulizozipata, baada ya mtoto kuwa na njaa, akachukua shilingi 300 kwenda kununua muogo. Mtoto kala muogo, kumaliza kula muogo, shangazi ya mtu, kwa nini umebeba shilingi 300? Akampigia simu kaka yake. Kumpigia simu kaka yake, akatoka kazini mbio na kufika nyumbani kwenda kununua mafuta taa dukani na kumfunga mtoto matambaa na kumtia mdomoni na kuanza kumpiga moto. Mtoto amelia amelia, akupata ushirikiano wote, akafungiwa ndani. Kwa hiyo Mama Daudi, wewe kama wewe, naomba ukatusaidie. Kweli ndugu mwandishi wa habari, mimi nikafika mpaka hapa, nikaa nimekaa pale katika ile baraza. Muda anakuja polisi kata. Jamani, habari za saizi, kuna akina kaka wawili wakawa nasuasua. Mimi nikawaambiaje? Mbona kaka anauliza hamtaki kujibu? Wale akina kaka wakaogopa. Nikamwambia mheshimiwa, unasemaje? Nahitaji nyumba ya Mama Ruta. Nikamwambia nyumba ya Mama Ruta hiyo hapo. Ingia ndani. Kuingia ndani ndipo anaanza kujua maswali. Shangazi anarukaruka anasema mtoto hayupo, akasema haiwezekani. Ndipo alipoamua kuingia katika chumba, kufungua chumba, kumkuta mtoto amekaa hivi kama kunguru aliyechomwa. Ili mkono wa kulia na kushoto, yani mtoto yuko hivi. Huku mgongoni, mwandishi wa habari ukienda kumwangalia, kuna alama alizopigwa. Yani kama mtu kwa kule kwetu nyumbani kibiti, kama mtu aloshona mkeka, hapa rangi ya njano, hapa pinki, hapa ya zambarau. Hiyo huyu mtoto inasemekana tangu alivyochomwa na kama siku 8 au siku 12 usiku na mchana. Sisi raia wema tumezipata ndani ya siku 6 siku 7. Mimi nakaa mtaa wa Mtopea nyumba namba 8, yani kutoka hapa mtaa wa 3. Mtoto na shangazi na mama wa kufikia ambaye amekimbia.
Huyu mtoto ni wa kufikia au?
Mama ni mtoto wa kufikia, baba ni baba mzazi.
Anaitwa Sefu Haruna Sefu. Ni mpangaji wa hapa ndani. Na kuhusu hilo swala la mtoto kuna nili, mimi kwa kweli nilikuwa sifahamu, ila mpaka siku ya tukio ambapo askari walikuja wakambeba ndo tuliona kwamba mtoto hivyo kwamba kaungua. Na labda kuhusu swala hilo la kupigwa, nimewahi kusikia mara moja usiku akiwa amepigwa basi, ila hilo swala la kuchoma moto nilikuwa silifahamu.
Kwa jina naitwa Ali Saidi Mpoto, ni katika kata shina namba 10 Kichangani au kwa kata ya Mbuyuni. Mimi ni ili eneo ambalo ni tukio, mimi ni mhusika katika kamati hiyo ya shina namba 10. Jana juzi tarehe 29, jana 30 nimekaa saa 1 usiku nadhani hapa hapa ndipo nikuta hapa na mzee mwenzangu tunazungumza, akatokea mama mwenye nyumba akanambia, mjumbe, unayo taarifa usiku tarehe 29 ya nini? Ya kwamba kuna kijana mtoto mmoja amepigwa na mzazi wake na mpaka pata athari na leo kale kukamatwa au kafuatiliwa leo na kakalazwa hospitali usiku kama saa 1, naambiwa taarifa hiyo. Nikamwambia mimi sina taarifa, na wewe mama mwenye nyumba hujanipa taarifa yote, ndio unaniambia hivi sasa. Sawa, nimekusikia. Sasa katika baada ya kuambiwa hivyo kwamba kishapelekwa hospitali wakati huo, nasikia baada ya polisi washakuja kumkamata mzazi au kumtafuta mzazi. Kwa hiyo ndio ikabidi mimi katika kuhoji hoji hapa ndo akaniambia taarifa mama mwenye nyumba sasa, taarifa rasmi mfuate mama baby. Nikamwambia nifuate mama baby, akati wewe mwenye nyumba, mama baby anakaa nje ya nyumba yako. Nifuate mama baby kufuata wewe nikuulize. Akanambia mimi sijui taarifa yote, mama mwenye nyumba huyo. Itakuwaje tendo litokee katika nyumba yako, ndani ya nyumba yako, mpangaji wako. Tendo kama hili la kupiga. Huyu mtoto alikuwa apige kelele, na wewe mtoto usijue. Mimi sijui, ikabidi akabaki hajui. Sasa kufika jana sasa ndio napata taarifa kwamba kuna waandishi wa habari watakuja. Jana napata taarifa jana. Kwa hiyo mimi nikaona nasikia sikiza sasa leo nikapata taarifa asubuhi, kafuatwa na mtu akaniambia bwana ushakuja hapo. Mwenyekiti serikali mmetaka akaniambia hapa sasa hivi kanifuata. Akaniambia leo ushakuwepo waandishi wa habari pale, kwa hiyo tuwepo. Ndio nimekuja hapa kushiriki kwamba mimi mtoto sijamuona wala mtoto simjui, lakini taarifa ya mazungumzo, taarifa za wananchi ndio baada ya kupata taarifa hii na mimi nikabidi nishiriki kwa hilo. Wao wazazi mpaka wanafanya tendo kama hiyo, alafu wanafungia ndani ya nyumba. Ilikuwa lengo ni kufa. Je, angekufa angefanya nini? Hapa kidogo pana mtihani kidogo. Kwa hiyo mimi hili swala nalipinga na nilani sana, kwa sababu huu mtindo umeshazoeleka katika nchi yetu hii. Kwa hiyo naomba serikali ichukue hatua kubwa masuala kama haya kwa haraka zaidi, siko kupepesa, kwa sababu hili huu ni uuaji. Kwa sababu angekufa huyu, angekufa ungefanya nini? Lengo ni kumfukia au akamtupa au aseme kapotea kwa njia ya kutatanisha, ndio lugha siku hizi tunazungumza watu.
Kwa hiyo mimi napinga hili swala kama ni wa serikali, naomba serikali ichukue hatua kwa swala kama hili.
Ni kweli tatizo limetokea katika nyumba hii hapa jirani kwamba kuna mtoto ambaye alikuwa anateswa na wazazi wake. Kwa hiyo nilipata taarifa kutoka kwa raia wema, hasa kulingana na wajumbe wetu wa mashina walikuja kunifahamisha ofisini kwamba kuna nyumba inamtesa mtoto, wazazi wake wanamtesa mpaka mtoto yuko ndani analia, watu wote majirani wote wanajua nini kinaendelea katika nyumba hiyo. Kwa hiyo mimi baada ya kupata taarifa ile, moja kwa moja niliwasiliana na polisi kata wakati wetu Azimio, Bwana Maanyu, nikamweleza bwana kwamba kuna tukio limetokea katika nyumba husika. Akanieleza nyumba gani, nikamwelekeza. Kwa hiyo akachukua action moja kwa moja kwenda katika eneo hilo la tukio. Lilitokea kama siku 4 zilizopita hiyo. Kwa hiyo wanachoka, ni tukio ambalo linatokea kila siku. Kwa mateso ya mtoto ilitokea kila siku kwamba wazazi wake wanampiga mpaka wanamfungia ndani. Kwa hiyo tukio la mwisho walisikia kelele nyingi, mwisho wakasikia kimya. Kwa hiyo wazazi majirani wakaona hii kuna hatari imetokea, ndio akaja ofisini kutoa taarifa hizi. Nasikia kwamba baadhi ya wengine wamekimbia, lakini mtoto yuko hospitali.
Kaumia sehemu gani?
Ameumia mikono, mwili, tuseme mwili wake wote unaonekana kabisa ni mwili ambao ulikuwa unateswa.
Naitwa Fatuma Juma Omari, ni mwenyeji wa Mtoni Kichangani. Mimi naitwa Fatuma Juma Omari, ni mwenyeji wa Mtoni Kichangani. Huyu mtoto aliofanyiwa tukio ni mpangaji wa dada yangu, na dada yangu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kama anafanya biashara yeye huwa anasafiri, anaenda Mwanza kuchukua dagaa, anakaa mwezi, mwezi na nusu anarudi. Kwa hiyo mimi ni kama yani nilikabidhiwa pale kwenda kuangalia angalia mazingira ya pale. Sasa nilipokuwa nikienda pale siku za nyuma nilikuwa namkuta huyu mtoto yuko pale nyumbani. Siku zote ninapokwenda namkuta pale anacheza cheza na wenzie. Lakini nilipokwenda siku ya kwanza nilimkuta yule mtoto hayupo, siku ya pili sijamuona yule mtoto, nikajaribu kumuuliza shangazi mtu. Shangazi mtu akaniambia huyu mtoto hayupo, nikauliza Lama yuko wapi, akaniambia Lama kasafiri. Lama kasafiri. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu nyingine na mimi nikajua moja kwa moja mtoto atakuwa kasafiri. Basi mimi nikaondoka nyumbani kwangu. Kuondoka nyumbani kwangu ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa mimi nilipata wageni nyumbani. Mimi nimepanga chumba kimoja. Nilipopata wageni wakaja nyumbani kwangu, ni watoto wa marehemu mume wangu. Kwa hiyo walikuja kunitembelea pale. Walivyokuja mimi ikabidi niondoke niwaachie chumba nikalale kwa dada yangu. Kwenda kulala kwa dada yangu, nimelala, ilikuwa ni usiku wa saa 7. Mimi katika kulala nikasikia watu wanatembea, yani kama wanapilika fulani. Basi walivyokuwa wanapilika mimi ikabidi niinuke nichungulie. Kuchungulia nikamwona baba wa mtoto kambeba mtoto anamtoa nje. Kumbe kule nje kulikuwa na pikipiki, walikuwa sijui wanampeleka wapi, sijui ndio hospitali, sijajua. Basi alivyombeba hivi, lakini nilivyoangalia nikaona, nikamwambia mtoto si ndio alosafiri. Nimemuuliza shangazi akasema kasafiri. Mbona mtoto ana mazingira kama hayo? Baada ya kumuona ikabidi mimi nisogee ili nipate picha kamili. Kasogea nikachungulia dirishani, kweli nikamwona mtoto yani ameungua, na ile taa ya pale ni mwanga mkubwa sana. Kwa nikawa nimemuona mtoto ameungua. Alivyoungua baba mtu akambeba akamtoa nje, kampeleka sio hospitali sijui wapi. Basi mimi baada ya hapo alivyoondoka mimi nikainuka. Nilivyoinuka nikaondoka nikaenda kwa mjumbe usiku. Kwenda kwa mjumbe nikamgongea mjumbe. Mjumbe akaniambia kuna tatizo gani usiku? Nikamwambia naomba ufungue ili nikuelezee tatizo nililoliona. Baadaye mjumbe akatoka nikamuelezea, nikamwambia bwana, kuna mpangaji wa dada yangu, kuna mtoto kama ameunguzwa moto, naomba unisaidie ili swala tujue ni nini. Mjumbe alichoniambia akaniambia wewe ondoka, kesho njoo, sasa hivi ni usiku. Kweli mimi nikarudi nikalala. Asubuhi ilivyofika nikarudi tena kwa mjumbe. Nilivyorudi kwa mjumbe nikamwambia mjumbe, naomba twende ukanisaidie, maana yake yule mtoto nimemuona kaunguzwa moto, ila ni kawaida mtoto alikuwa anapigwa sana hata kipindi cha nyuma, kwa hiyo atakuwa mtoto kaumia. Basi tukachukuzana na mjumbe na mama mmoja hivi wa jirani pale, tukaondoka mpaka serikali ya mtaa. Kwenda serikali ya mtaa tulivyofika, mimi nikajieleza jinsi nilivyomuona yule mtoto. Mwenyekiti akapiga simu polisi. Alivyopiga simu polisi, mwenyekiti akasema nyie nendeni nyumbani, askari anakuja. Tukamuelekeza sehemu tunayokaa. Basi mimi na yule mama ambao nilienda kumwambia twende ukaone ili tukio, tukaondoka mpaka pale anapoishi huyu mtoto. Kufika tukakaa tukamkuta shangazi mtu pale amekaa anafuma shuka.
Basi muda kidogo askari akawa amefika. Alivyofika askari akamsogelea yule dada, akamsalimia. Alivyomsalimia akamwambia kaka yako yuko wapi? Yule shangazi akasema kaka hayupo, amesafiri na mtoto, mtoto kasafiri. Akamwambia naomba twende ndani. Yule dada akasema oh, sina funguo. Akasema huna funguo, funguo iko wapi? Funguo sijui kaondoka nayo jirani. Baadaye yule dada akainuka tena akaingia ndani. Alivyoingia ndani yule askari nikamkonyeza, nikamwambia ingia ndani. Askari akaingia ndani kweli. Alivyoingia ndani akafika mlangoni. Kufika mlangoni akamwambia yule dada, wewe umesema funguo huna, humo ndani umeingiaje? Basi akamwambia naomba niingie humo ndani. Yule dada anazuia mlango, hataki askari aingie. Muda kidogo kile kitoto kilivyosikia sasa na chenyewe ndio kinataka kujiokoa, kikatoka, kikawa kinataka kukimbia kutoka nje. Yule askari akakishika mkono akamwambia dogo njoo, kikatoka nje. Kilipotoka nje akamtoa pale nje. Alivyomtoa pale nje, kwa kweli yani sijui nisemeje, kwa kweli ni uchungu, ni kitendo kibaya sana alichomtendea mtoto jamani. Mtoto kamunguza kama sio wa kwake, mtoto hawezi kula, mtoto kamchoma moto kama hivyo jamani. Jamani, huyo baba kwa kweli afungwe. Nimeamua kukaa na mtoto mimi, sio ndugu yangu. Nimeamua kukaa na mtoto hospitali. Mtoto hawezi kula, mtoto hawezi kujisaidia. Mtoto mimi nikamhoji, nikamwambia sasa ulikuwa unaishije? Ananiambia shangazi alikuwa ananiwekea poo nje, ananiwekea poo ndani, najisaidia, ananisafisha, ananilisha. Jamani, tunaomba mtusaidie jamani, sisi wazazi, watoto wetu wanatendewa vitendo vya ukatili. Alikamatwa na shangazi kakamatwa, na yule baba aliyokuwa anamchukua na bodaboda kumpeleka hospitali pia wamekamatwa, ambao ni shemeji yake na baba wa mtoto. Naombeni wazazi, wazazi wenzangu, tusio tunawapeleka tunawaacha watoto kwa baba jamani. Tukomae na watoto wetu, maanake yule mtoto bado ni mdogo, miaka 8. Tukomae na watoto wetu jamani, angalieni mtoto alichofanyiwa, ni kitendo cha kikatili. Mi mama kama mama nimeumia na nimesikia uchungu na mpaka nimeamua kuacha familia yangu kuja kumhudumia huyu mtoto. Sio ndugu yangu, sina udugu naye.
Na hadi sasa kuna watu ambao wamejitokeza ndugu wakuja.
Hapana, ni mama mtu tu ambao kapatikana jana, ndo amekuja hapa jana, hatukuonana. Leo pia akaja yule mama nikaonana naye, nilivyoonana naye akaniambia mimi ninaondoka, nimeitwa na polisi, kwa hiyo kaondoka kituoni, mpaka sasa hivi sijamuona.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro. Ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Tunakiri kumpokea mtoto mwenye umri wa miaka 7 wa kiume kutoka eneo la Tandika Kichangani siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 2024 akiwa na majeraha ya kuungua mikononi ambayo tayari yalikuwa ameshaonyesha dalili za kupata maambukizi na yalikuwa na usaha. Mtoto huyu sasa hivi yuko kwenye wodi zetu, anapata tiba chini ya usimamizi wa madaktari bingwa wodi ya watoto, na kwa sasa anaonyesha dalili za kuendelea vizuri. Kwa taarifa tulizopewa ni kwamba aliunguzwa na babake mzazi akishirikiana na shangazi yake. Kwa hiyo timu yangu ya social imechukulia jambo hili kama gender based violence, na ni jambo linalosikitisha kwa sababu mtoto huyu ameshatiwa ulemavu na pengine ukawa ni ulemavu wa kudumu.
Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke Dar es Salaam inakualika katika matembezi ya hisani TRRH Walkathon siku ya tarehe 27 mwezi wa 7 katika viwanja vya Mwembe Yanga. Matembezi hayo yatakuwa ya aina mbili, kilomita 5 na kilomita 8. Lengo la matembezi ni kuwezesha wodi ya watoto wachanga kuwa na vifaa maalum vya kuhudumia watoto waliozaliwa kabla ya wakati na kufanya hospitali hiyo kuwa na ICU ya watoto. Uchangiaji ni shilingi 35,000 na 20,000. Ukichangia 35,000 unapata tisheti, medali na waistband. Ukichangia 20,000 unapata tisheti pekee. Namba ya uchangiaji ni Tigo Pesa lipa namba 15310786. Ukichangia tuma arafa kwenda 0777883750 au 0762210253. Kutakuwa na uchangiaji damu wa hiari, ugawaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto walio chini ya miaka 5, upimaji wa afya kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza na upimaji wa saratani ya kizazi. Kumbuka, mgeni rasmi ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko. Nyote mnakaribishwa.